Zari the Boss Lady anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kwenye haya masuala ya kutrend, au sio? Hapa anazungumzia kuchukua attention za watu, kuwafanya watu wawe busy kukufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kwenye Insta story, video ambayo inamuonesha akiwa anasikiliza wimbo wa Omah Lay Infinite. By the way, sio kusikiliza, ameuedit, ameuingizia wa wimbo kwenye hiyo video. Alafu unamwona akiwa anatembea hapo kwa kusmile. And then kwenye hiyo video ameandika kwamba "how I trended all weekend". Kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba vile ambavyo nilitikisa weekend yote. Unanipata vizuri? Sasa kwa nini Zari anaandika hivi? Tunafahamu kwamba Tanasha amekuja weekend hiyo iliyomalizika. Na ilikuwa ni Ijumaa nafikiri, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi ndo ametua hapa Bongo. Stories kageuka huko social media, ikawa ni Diamond na TANASHA, Diamond na TANASHA. Kama haitoshi, walikwenda pale Elements Jumaa, weekend hiyo hiyo ambayo imemalizika, na sisi wenyewe of course tulikuwepo, tukaona matukio mengi sana ambayo yametokea pale. Kwanza walivyopanda stejini pamoja, kucheza, kuimba, ilikuwa ni moment fulani hivi amazing sana, na ikafanya watu wengine wengi sana waendelee kufuatilia, especially mashabiki na wadau wengi wa entertainment. Na hata huko kwenye mitandao ya kijamii stories zikawa ni hizo mpaka leo. Of course stories zinazozungumzwa kwa kiasi kikubwa huko kwenye mitandao ni Diamond na TANASHA. Sasa Zari kwa nini anaingia hapa na yeye ndo maana anaamua kuandika kwamba nimetrend ama nimetikisa weekend yote. Hii ni kama majibu kwa wale haters ambao wamekuwa wakimshambulia. Of course, kwanza wakilinganisha ujio wa TANASHA na ujio wa Zari the Boss Lady na vile ambavyo kila mtu alichukua attention ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa Zari anajaribu kuwaonyesha kwamba mimi, mbali na kwamba sio mimi niliyekuja, alikuja mwingine, ila mimi ndiye niliyetikisa hiyo weekend. Yani weekend ambayo TANASHA amekuja, Zari anasema yeye ndo alitrend zaidi, alitikisa zaidi. Na umeona hilo, of course watu wengi akina Mange Kimambi na wengine wengi wakiendelea kumshambulia yeye, kusema kwamba muda wako umeisha, mbona mwenzako akapata kapetiwa petiwa zaidi yako, tena imeonekana live, au sio? So hapa ni kama Zari anaonyesha umwamba, yeye ni mwamba.